Siwana Vumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.
Sipati usingizi, yani naota mang'amng'amu yani. Yaani toka ile game ile ya Jumamosi tarehe 4 kiukweli tawasimulia hadi watoto wangu. Yaani ujue ile game sisi Simba tulikuwa tunaichukua mapema kabisa ile.
Lakini
Yaani zile goli.
mwanzoni kipindi cha kwanza mlikaza.
Yaani Simba iko vizuri. Kwanza sisi pesa tunazo. Mo anatia muziki wake pale wa kutosha. Alafu ukiangalia pesa tumeiweka, wachezaji wanalala vizuri. Ndio maana hata walipoingia ila kweli nimeamini Yanga wachawi. Yaani Yanga mna mgambo.
Lakini yule jamaa yule aliyepita uwanjani yule pale ndio akafungulia kama mvua yani. Alipita uwanjani kama
Hadi leo nashindwa kuelewa. Goli ziliingiaje mbili kwa dakika 3? Hivi
Yule ndio mwanga wenu yule, yule ndio mwanga wenu.
sio nyinyi mmeturoga nyinyi jamaa. Lakini mbona timu yetu iko vizuri? Yaani timu yetu iko vizuri na tulikuwa na yani hadi leo hii nashukuru Mungu wa shauri na saa. Unajua mimi nitaka hadi nijinyonge baada ya kuziona zile.
Kwanza mpira mpaka sasa hivi, mimi mpaka sasa hivi mpira sielewi kwanza unashuhudia.
Oya oya oya, vipi mwanangu?
Mwanga.
Vipi wanangu?
Nadhani mwanga sio
Mwana Simba Sports Club.
hata story.
Wazee wa kuvimba.
Hapa.
Mliongea nyie, mliongea.
Nenda tuwahi.
Unakumbuka
Ndio huyo leo mnaambiwa leo.
Oya.
wanajonga kishenzi hawa. Mara hivi sisi Yanga tunapiga hat-trick, sio nini nani, kwa mpira gani mlionao?
Sije niondoke.
Hapo tumebeba papo, ameweka tango chini.
Yaani sasa hivi niondoke.
Mawe kama maiti. Hamna mpira.
Ah, mwanangu.
Kaka na hela zenu hizo. Hamna mpira.
Tuongea hata tuongee.
Hamna cha kuongea blaza, mpira hakuna nyie. Nyie mbwembwe tu. Maneno kibao sijui na nini, eti sisi tunacheza mpira.
Oya.
Mpira wenyewe kucheza nini?
Ujue watu wa Yanga yaani watu wa Yanga Simba.
Toka lini nyie mkoyo wa kucheza mpira Simba? Hela mnazo, mmetuzidi kufika kitu, lakini
Sikiliza,
Washapata vya kuongea,
mkoyo hamna.
mnaongea sana.
washapata vya kuongea hawa.
Sikiliza
Wakuongea wapi?
Kila kipindi mmekaa
mpira.
Unaona mtu alivyopiga.
kimya.
Watoto wanashindia miogo kabisa, lakini bado wajinga.
Sikiliza. Wewe unaongea sikiliza wewe.
Kila kipindi kile mmekaa kimya, hamna hata hela mmekomba omba.
Sikiliza nikuelekeze.
Sisi tumeshazoea maisha hayo. Sisi toka sisi tutakula miogo.
Maisha kuomba omba ndio maisha yenu hiyo.
Lakini ukija mambo ya hapa, watoto wanapiga bodi.
Wewe sikiliza.
Kampa watu wamekunya mawe kishenzi.
Bunju complex, ile Bunju complex ile. Ile imewekwa kwanza, kuna academy pale nini. Sisi tuna uhakika zile hivi unaelewa hata mfumo wa Yanga wanachezaji.
Wewe je, mnaharibu vitu, hamna kitu hapa.
Yaani hamna hata mfumo.
Yanga nini?
Kwa tatizo nyie uchawi, yaani nyie uchawi,
Timu kubwa. Timu kubwa Young Africans,
Hawa wanajivunia uchawi.
Yanga
Yaani
timu ya
uchawi.
wenyewe vita, umesikia sasa?
wananchi.
Ah, wewe
Timu ya wananchi
Umesikia? Umesikia?
Yanga uchawi.
Umesikia?
mmebebwa, kipa kaweka pale mmebebwa.
Sikia sasa.
Sikiliza, Yanga uchawi baba.
Hata alipovuka yule mzee wao yule aliyovuka uwanjani.
Mungu amejiweka ndani ya dakika 2. Hebu sikiliza wewe. Wewe ndani ya dakika 3 mmerudisha goli uwezo wapi?
Uwezo huo. Sisi kama Arabu.
Manula
Manula ni kipa?
hadi amegeuka anacheza netball.
Ni kipa yule. Yule ni kipa kapata kapu kitu imelala.
Yule ni Tanzania one. Tanzania.
Watu wanaruka fleda kama samaki.
Wewe sikiliza.
Wanaruka kama samaki pale.
Kama samaki.
Ya kiukweli.
Watu hawaeleweki. Mnacheza mpira.
Kiukweli mwanangu.
Sio
Ila nyie mganga wenu.
mmetamba sana kipindi cha kwanza nyie.
Baba, mganga wenu yuko vizuri.
Roho zetu sisi tunaenda mapigo ya mia siku hizi.
Hawa mganga wao wanakaa naye, wa mganga wao wanakaa naye kambini humo humo.
Yaani nikwambie mganga wenu. Yaani mganga wenu yuko vizuri. Na mnatakiwa muongeze na nini?
Hamna cha kuongeza nini? Kagere wamemkuta na Elisi, sisi tumeongea. Kagere Elisi.
Ile sio ilizi, ile shanga baba, ile shanga.
Elisi shanga nani? Kagere anavaa shanga kiunoni. Wakuvaa shanga kiunoni Kagere.
Ile shanga hata mwenyewe tukikuseti tunakuta unao au tunataka sasa Kagere ile swaga zile watoto mjini ila baba nikupe siri, sikiliza, nikupe hadi saizi kuanzia uongozi wote, kuanzia Manara, kuanzia nani, yani hadi si mashabiki hapa siri tuko hali tete baba.
Nani? Ah, wewe mimi nivaa shanga mimi mtu mzima. Ah, wewe tulia, usiete mambo ya nani hapa wewe. Shanga wapi unashikaje mkononi vitu kama hivyo? Vaa cheni, vaa mikufu twende tuone nani. Mna mpira gani? Kugusa. Yaani sio alitete kwa ile kazi.
Yaani mmetuchanganya.
Kwa ile kazi tuliyoonyesha, tumewavuruga. Na mmesikia sasa tumefanya.
Yaani kiukweli
Wana Yanga, tumechukua watu toka Malawi, tumechukua toka Kongo, watoto na vipaji.
hao waganga wenzenu, waganga wale
Sio waganga wapi?
Suti za
tena
Watu wanapiga boli.
wachawi, hizi suti za wachawi zile.
waganga sio. Sikiliza sasa, Simba kwanza sasa hivi tunamchukua mchezaji. Yaani hadi sasa hivi Simba tunataka tumchukue hadi Ronaldo, tunamweka pale.
Je, mna wachezaji mna vipuri nyinyi? Kwa hela gani mlizo nazo? Hela za Mo, mnalelewa wenyewe wana mama.
Sio Mo, Yanga ina pesa, Simba ina pesa.
Ukianza kuizungumza hivyo na nini?
Nyie mtazidi hadi leo mtazidi kuwa wa matopeni, ndio maana hadi leo hata uwanja mtasikia redio.
Hamna kitu pale bwana.
Sasa hivi tunasikia kuna shamba la mpunga.
Uwanja kitu gani?
Hivi hadi sasa hivi mmefikia wapi ile shamba leo?
Ukianza kuleta mambo ya kipumbavu, mna kitu gani nyinyi?
Sasa hapo wanakatua. Sasa ndio mko mnakatua.
Nani?
Kweli hawa
Nye.
Hawa wajinga hawa, wana nini?
tunataka tuwakodishe. Sikiliza sasa wewe, maneno mengi Yanga, maneno nyie Yanga, maneno mengi
Hawaeleweki mpaka leo. Eti kiwanja wewe unaenda kutenda Bunju kule kwa washamba kule unaweka kiwanja. Nani kuna kiwanja bana?
ila baba
Hadi hamna mpira.
kwa heri kwa sababu sasa hivi hadi sasa hivi nashukuru.
Wewe mshamba blaza, tulikwambia.
Kweli.
Hicho kipala hicho. Wenzio wana vipala na akili, lakini huna akili mwana Simba wewe. Pumbavu wewe.
Siwana Vumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.